Mungu wangu, asante sana kweli, hata hii ni miujiza mikubwa sana. Nakushukuru Mungu, hujawahi kutuacha hata siku moja. Nakuomba Mwenyezi Mungu uzidi kutupambania na kwenye hili tuweze kuvuka salama. Asante Mungu.
Mungu hatakuja kukuacha mke wangu. Wema wako hautofukiwa, bali utapazwa na kung'azwa kwa kila mtu.
Naam. Mungu atanitendea na mimi. Najua nimekuwa nikisubiri sana, lakini Mungu atafanya wepesi wake.
Jamani, unampenda sana dada yako. Hadi la, usijali, atakuwa sawa.
Asante sana dokta.
Sasa naona dawa zake za ARV zimeisha. Nawaomba sana sana, kesho mchukue daftari lake na mwende mkamchukulie.
Tutafanya hivyo, hilo halina shida kabisa. Lakini nilikuwa naomba kujua kwa hapa alipofikia anaweza kufanya mazoezi kama kutembea?
Oh, samahani kwa kucheka, ila umenifurahisha. Kwa sasa mazoezi bado, ila masaji pekee ndizo zitamfaa.
Asante sana dokta. Mimi ningependa tu nikushukuru kwa sababu hata hapa tulipofikia ni hatua kubwa sana.
Samahani dokta, ulizungumza masuala ya kwenda kumfuatia dawa huyu, lakini sijaelewa elewa, yani unafanyaje fanyaje mpaka unazifuata hizo dawa?
Okay, ukifika pale hospitali.
Aha. Nimekuelewa na nitafanya.
Utafanya? Sema tutafanya, sio utafanya. Muone kwanza.
Wivu sasa. Haya, tutafanya mke wangu.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu ndani.
Ndani tena? Hapana. Mimi naona bora tu hapa tumalizie maongezi yetu na mimi niweze kuondoka.
Uko sawa kweli? Mbona kama kuna jambo aliko sawa?
Kwa upande wangu mimi niko sawa. Labda nikuulize wewe. Maana simu hutupokelei, meseji hunijibu. Na unajua fika hali ya Sonia kwamba anaumwa. Unajua Sonia ni anaumwa?
Hapo kwa Sonia hapo hadi naona aibu shoga yangu. Lakini nilipanga kuwa leo nitaenda jioni. Kipenzi, siko sawa kabisa na ndio maana unaniona niko hivi. Kuna mambo ya kifamilia yananichanganya sana.
Oh, kumbe pole sana. Lakini kiukweli nisikudanganye, hali ya Sonia ni tete. Sonia anaumwa mpaka anamuonea huruma. Alafu kizingatia mimi na wewe wote ni mashoga zake yule. Kwani lazima tuwe naye karibu kumtia moyo. Tusifanye hivi, unajua ni vibaya.
Viki jamani, usiseme hivyo, unajua unanitisha mwenzio. Ina maana hali yake ndio imekuwa mbaya kiasi hicho?
Kama nilivyokuambia, kwa Sonia tunahesabu tu siku.
Jamani wewe. Basi uje niingie ndani nikaweka mambo yangu vizuri afu kisha tuondoke. Yaani maana kama umenichanganya hivi.
Yaani familia yake haijachanganyikiwa. Alafu eti wewe unajifanya unachanganyikiwa sana. Fisadi kiwembe wewe. Na unabati kweli, maana huu mguu ilikuwa kwa ajili ya kuja kumuona huyo handsome boy wako. Na unabati sijamkuta. Ila hey, lazima ataingia kwenye game langu la 18. Nitamwonyesha kama Victoria. Unachezea mabwana, wenzako tunawatafuta.
Yangu. Mbona ulali?
Amna. Kuna kitu tu nimekumbuka ndo maana kinaninyima usingizi.
Kitu gani?
Ni kuhusu ukaribu wako wewe na Sonia. Unashtuka kitu gani? Mume wangu, unatakiwa ujue kwamba nakupenda kuliko kitu chochote kile, na sipo tayari kukupoteza. Unajua nini? Yaani siku nikikupoteza wewe kwenye maisha yangu, nitakuwa nimepoteza kila kitu.
Labda nikuulize kitu mke wangu. Hayo yote yametokea wapi? Mbona kila kitu kipo sawa tu?
Ni kweli kila kitu kiko sawa kabisa, kiko sawa, lakini mimi sipendi tu unavyomjali, mara unamshika, wakati vitu vingine naweza nikamshika hata mimi. Kwani kuna ulazima gani wewe tena uanze kumshikashika? Eh? Unanicheka
Sikucheki bana. Basi bana, nisamehe sikucheki. Ila wivu. Nisamehe basi, sikucheki. Please nisamehe. Sikucheki tena. Sikucheki. Umenisamehe?
kidogo.
Kwa nini kidogo?
Alafu kitu kingine ni kuhusu Kizibo. Hivi umemwona Kizibo alivyo na dharau jamani? Kwa nini habadiliki? Umeona alivyonionyesha dharau tulivyokutana naye pale? Mimi nilimsalimia tu. Sasa kulikuwa kuna ubaya gani mpaka aanze kunijibu vile kweli?
Unajua mke wangu, labda nikukumbushe kitu, labda umekisahau. Kwenye maisha and sometimes mambo yanatokea ili kujifunza, ili kukukumbusha namna gani ya kuishi na watu. Tayari Kizibo ameshaondoka kwenye maisha yetu. Sasa sidhani kama kuna ulazima wa wewe kukutana naye na kumsalimia. Pengine amekujibu vile ili kukukumbusha kwamba siku zingine ukikutana naye achana naye. Sasa kuna ulazima gani wa kumsalimia? Mimi nikushauri tu kitu mke wangu, kwa sababu Kizibo kashaondoka kwenye nyumba yako na hatuna mawasiliano naye, hakuna haja ya kumsalimia. Ukikutana naye siku nyingine mpite, ili liwe funzo alilokufanyia jana. Sijui umenielewa waifu?
Sawa, nimekuelewa.
Inabidi unielewe. Sasa ni usiku sana, naomba ulale.
Usinibane.
Nisikubane nisiwabane wote.
Usitubane. Afu loko leo unikanyage. Usiku mwema.
Na kwako pia.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100.
kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na laini ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Unajua nini Samundu? Kuna wakati mwanaume anakuwa anachoka, yaani anachoka kuwa na moyo mzuri, maana hata kama ukitenda wema bado utaonekana mbaya tu kwa watu. Naomba nikwambia kitu ambacho kijui katika haya maisha. Wanaume wote huwa ni bora, pia ni safi kabisa kwa wanawake zao, lakini sasa huwa anabadilika, yaani mtu ana change kabisa pale tu anapokutana na mwanamke ambaye sio mwema au ana roho mbaya. Niulize kwa nini?
Sijui, ila kwa nini unasema hivyo?
Safi kabisa, nitakwambia ni kwa nini. Mara nyingi wanawake ndio wanafanya wanaume waonekane wabaya, maana wanavyowakosea maybe kuwasaliti kwa wanaume hao. Wanaume hao wakaweka fikra za kutaka kulipiza kisasi kwa wale waliowaumiza kwa kuwasaliti, basi ugeuka kuwa wabaya kwa jamii inayowazunguka.
Fashion, nikuombe basi acha kunywa pombe kwa kiasi hicho. Yaani unavyoonekana toka mchana hujala kitu chochote na bado unakunywa mipombe kiasi hicho. Utakuja kupata madhara katika afya yako.
Wazungumzia kuwa juu yangu. Yaani Samundu, nikwambie kitu. Mimi chakula nakiona kama sumu tu kinywani mwangu. Maana nilikula mapenzi nikashiba usaliti. Niache nilewe Samundu. Nataka nilewe leo mpaka njikojolee.
Fashion, hem tuliza wengi. Naomba unisikilize kwanza kwa makini. Tatizo sio wanawake wote wabaya. Huenda hujakutana naye anayekufaa. Hujakutana na mwanamke mwenye roho safi kaka. Usikufuru, riziki yako inakuja.
Samundu, riziki yangu inakuja. Inakuja wapi?
Na imefika wapi? Kaka, kila nikimpenda mwanamke mwisho naachwa kama mbwa. Ah, mimi ni mbwa? Nikuulize, mimi ni mbwa? Kama mimi ni mbwa, basi acha nibweke. Oh, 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 oh.
Fasheni, hebu acha komedi yako basi. Ila leo nimeamini ama kweli pombe sio maji na mapenzi ni ushenzi. Pole sana kijana mwenzangu.
Sitaki hata pole hapa. Na hapa nilipo alisikia kufa kufa tu. Ila why always me? Mwanamke wa kwanza aliniona maskini akaondoka. Mwanamke wa pili akasema mimi ni mkali sana. Kinachoniumiza zaidi, watatu nilimpa kila kitu.
Fasheni, cha kumshukuru Mungu wewe ni mzima wa afya tele na bado uko hai. Usikubali mapenzi ya kuendesha katika maisha yako, na endapo utakapoelewa ushauri wangu, ipo siku utanishukuru Fasheni.
Nikushukuru nini? Sikia nikwambie, hii pombe unaiona ndio inayonisaidia sasa hivi. Nikikaa kimya bila kupombeka, mawazo yananila, yataniua.
Fasheni, nini hicho unachofanya? Kwa hicho ndio suluhisho au kutaka kujimaliza na pombe? Fasheni, mwanaume hapimwi kwa wanawake waliomwacha. Anapimwa kwa namna alivyosimama baada ya kuumizwa. Ikumbuke kuwa maumivu ni yapo, lakini usiabudu.
Sasa nifanye nini Samoni? Maana kila nikijaribu kuwa bora naumia tu.
Fasheni, anza kujipenda kwanza kabla hujapendwa. Usimfanye mwanamke kuwa sababu ya furaha yako yote. Moyo ukivunjika sio mwisho wa maisha, bali ni fundisho katika maisha.
Unajua nini? Nilitamani hata siku moja mtu anipende kama nilivyo, lakini naona imeshindikana. Mbio zangu zimekuwa za sakafuni na zinaenda kuishia ukingoni.
Fasheni, relax. Atatokea tu anayekupenda, lakini kwanza jipone. Fasheni, nakuomba achana na pombe na sitaki unywe tena. Fasheni, rafiki yangu, kuwa mwanaume mwenye nguvu, bado una nafasi.
Asante kwa kutonitelekeza.
Usijali rafiki yangu, marafiki wa kweli hawaondoki wakati wa giza.
Kulalama kufuru, lakini naona ndo napoza moyo. Uwepo wako sawa na mwiba kidoleni, leta mimegeuka shubiri. Nilipokuthamini kakupa moyo, takutendwa sikufikiri. Kinywa kizito kukubali ukweli, moyo unashindwa na niuma ni hatari. Mapenzi yanatawala dunia sawa, nimechoka kutawaliwa, ona uwepo wako sawa na mwiba kidoleni, leta mwanalinda wengine. Siwezi
Shana na moyo nilikupenda kipepeo, ile picha inanionyesha mapenzi yamekwisha, basi nenda
Na kutafuta sababu ya kuridhia,
sawa, nenda
na nitaudanganya moyo utatulia.
eti basi nenda
Na kutafuta sababu ya kuridhia,
sawa, nenda
na nitaudanganya moyo utatulia.
tulia. Bwana, iligoma lilikuwa noma sana, yaani nilikuwa na vibe fulani hivi.
Sana. Yaani ilikuwa sio poa kaka.
Usiniambie unasafisha hivyo viatu kwa ajili ya show ya leo jioni.
Ndio maana yake kaka. Kipi usichokielewa? Huu ndo mpalo.
Bwana. Kuna siku hivyo viatu vitakuja kuzungumza hivi. Kwani si uvae laba zako zile nyeupe? Mbona zinakutoaga fresh tu?
Ah, kaka, mimi na laba vitu viwili tofauti kabisa. Shona mimi navaa laba, hivi ndio vitu vyangu mimi kaka.
Ah, hauna lolote, unaficha tu ile tegu lako. Patro, kuhusu chumba nimeshapata na tayari nishalipia. Hapa kilichobaki ni kuzungumza tu na bi mkubwa ili nihame hapa.
Mbona umefanya haraka sana kiasi hicho? Kwani kuna tatizo hapa nyumbani ndugu yangu?
Hamna. Unajua sasa hivi mimi ni baba mtarajiwa na nimejizatiti kuwa baba bora wa familia yangu.
Da, kusema kweli kaka, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe. Sasa nikasema Samira amepata bahati sana kuona mwanaume kama wewe ambaye upo karibu na yeye muda wote. Kikubwa tu mimi nikuombee tu ndugu yangu na kuachia baraka tele.
Habari zenu?
Salama. Karibu.
Asante.
Mama yuko wapi?
Mama, nimemwacha huko nyuma anakuja, lakini kanipa mzigo wako huu, kaniambia nikufikishie. Amesema upike wa dagaa na msana na chakula chako. Shika.
Oya. Hey.
Oh, emsikia mwanangu. Unajua tunapoenda huko kuna mwanamke wako najua. Alafu mimi mpaka sasa hivi sijui mimi naenda kufanya nini.
Huo sasa ndo wivu ndugu yangu. Sawa. Sasa lengo la mimi kukupeleka huko, target yangu kubwa nilikuwa nataka ukamuone mwanamke wangu. Kaka, nilikuwa nataka ukathibitishe kwa macho yako kwamba ndugu yako nakula sehemu nzuri. Tafa, duniani kuna Remi wengi sana. Ila yule Remi wangu mimi, yule mtoto kashushwa kaka. Hajaumbwa. Na wala siwezi kumweka kwenye kundi la wanawake ambao wameumbwa. Ah.
Yaani mwanangu, kama hujapikwa wewe basi utakuwa umebanikwa. Hivi kupenda gani huko kama chizi?
Sikulaumu sana Tafa, kwa sababu unajua hujapenda bado. Ila itakapofika wakati wa wewe kupenda, utaelewa situation ambayo unaipitia sasa hivi.
Vipi kipenzi changu, unaendeleaje?
Mimi uzima wangu unategemea na hali yako, na najihisi niko salama zaidi kwa sababu nimekuona.
Oh, shemeji vipi, uko poa?
Ah, ni salama tu.
Acha ujinga basi babu, jikaze kidogo. Yaani siruhusu mdudu yoyote kumgusa huyu mwanamke. Huyu mwanamke anaguswa na mimi kaka. Eh? Unataka kumchafua? Tafa, huyu ni shemeji yako. Wewe kama unataka kushika basi nishike mimi hapa, kono hili hapa.
Hebu acha zako bana. Kwani ifahamike kwamba mimi ni shemeji yangu?
Oh, mwanangu una bahati tu hauna nguvu za kiume.
Ah.
Kwa sababu ungekuwa una nguvu za kiume afu umemsogelea huyu mwanamke hapa, mbona vita tatu ya dunia ingewaka hapa sasa hivi?
Okay, mlikuwa mnaenda wapi?
Kam. Hamna haja ya kuzuga. Shemeji, nikwambie tu ukweli. Ujio wetu sisi hapa unavyotuona ni kwa ajili yako. Huyu brother hapa alikuwa anataka kujua taratibu za kwenu kuja kukuchumbia. Yaani anaanzaje anzaje kuja kukuchumbia wewe kwenu. Huo ndio ukweli.
Wait. Kunichumbia? Come, are you serious?
Yes, I'm serious Lemi wangu. Unajua kuna namna mimi nataka tu advance kwenye mapenzi yetu. Nataka tuanzishe mahusiano ambayo yatabezi zaidi kwenye uhalali na sio haramu. Nilishakwambia nina malengo marefu na wewe. Nakupenda sana Lemi.
Oh, oh, oh. Yeah. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha
Sijui hata niongee nini, lakini sina mengi ya kuongea. Kam, ubarikiwe sana, ubarikiwe.
Usijali chochote kwa ajili yako.
Sijui tunaweza tukapata sehemu tukae ili tuongee kiundani zaidi, future husband.
Baby, unavaa dunia kwani uko ndani lakini?
Nakuja jamani, nakuja.
Tena mdoli itakiwa aanze kuvaa yeye kwanza, afu ndo tuvae sisi.
Mamangu mrembo jamani, mwacheni apendeze.
Mke wangu, tunaenda kumuona mgonjwa na sio mashindano ya urembo mke wangu.
Sorry, naomba uniache, kupendeza ndo kawaida yangu.
Baba, mama, tusali kwanza kabla hatujaanza safari.
Sararo, pesa makaratasi hukuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako, wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, oh, binti yangu, binti yangu, binti yangu.